Hatimaye mrithi wa Jonas Gerald Mkude Nungunungu Master ambaye ametimkia upande wa pili kwa Young Africans amepatikana kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, naye si mwingine ni Hamis Abdallah ambaye ana uzoefu wa kucheza ligi ya Kenya pamoja na Botswana. Ni mchezaji wa aina gani? Amefanya nini katika vilabu hivyo viwili? Ameenda Simba au amesajiliwa Simba kama mchezaji huru kwa mkataba wa miaka 2? Kiungo mkabaji mwingine, je, atavaa viatu vya Jonas Gerald Mkude Nungunungu ambaye yuko upande wa pili Young Africans au hali itakuwaje? Karibu tumsikie Mwamnyanyi maoni yake kuhusiana na kile ambacho wamekifanya Simba Sports majira haya ya saa 1. Naitwa Zaina Mohamed, karibu na hii ni Ayoma Media. Mwamnyanyi, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Safi kwema.
Namshukuru Mungu sila.
Karibu bana Ayoma Media.
Asante sana.
Tumeshuhudia Simba Sports wakitambulisha wachezaji, lakini mara hii sasa ni kiungo mkabaji mzawa Abdallah Hamis. Pengine kwa watu ambao hawamfahamu tueleze.
Abdallah Hamisi ni kijana wa Kitanzania ambaye sehemu kubwa sana ya soka lake amecheza nje ya Tanzania. Kwa sehemu aliyoitumikia Tanzania ametumikia kwenye timu yetu ya taifa. Amecheza Kenya, akicheza Stone Sugar, lakini pia amecheza Bandari, lakini pia alipokwenda Botswana akacheza Europa United. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amecheza zaidi nje ya Tanzania kuliko ndani ya Tanzania. Lakini ndani ya Tanzania sehemu pekee aliyocheza ni timu yetu ya taifa. Ni mchezaji ambaye kwanza ana sifa ya kuwa kiungo mkabaji, lakini kiungo mkabaji ambaye yuko very aggressive, ambaye yuko too physical kwa maana anatumia nguvu sana, lakini mchezaji ambaye anaweza kuisaidia Simba kwa maana ya kutunza back four yao, na hasa kama replacement ya sehemu ya wachezaji ambao wanaonekana kuwa ni chaguo la kwanza la mwalimu Robertinho kwa maana ya kina Sadio Kanouté, sasa hivi amekuja ingizo jingine Ngoma, kina Mzamiru Yassin. Wao kina Mzamiru pamoja na Sadio Kanouté wanaonekana kuwa na sifa ya kuwa box to box, lakini Ngoma ni kiungo wa kati ambaye ana sifa zote mbili, anaweza kuisogeza timu juu, lakini pia anaitunza back four. Lakini kwa Hamisi yeye ni kiungo mkabaji pase, anakaa kwenye hilo eneo na ni mchezaji ambaye yuko tactical, ana discipline ya kuwa kwenye hilo eneo la kucheza namba 6 moja kwa moja.
Anaweza kuwa mbadala sahihi wa Jonas Gerald Mkude kwa namna ambavyo unamfahamu performance yake kwenye timu hizo mbili alizopita?
No, wana sifa tofauti. Kuwa mbadala maana yake unazungumzia positioning kwa maana ya kuwa namba 6, lakini kwa maana ya sifa za kiuchezaji wanatofautiana. Abdallah Hamisi yeye ni kiungo mkabaji. Jonas Mkude alikuwa ni holding midfield kwa maana ambaye anatuliza timu. Kwa hiyo unapata vitu tofauti kitabia za kiuchezaji. Mkude alikuwa anahitaji mtu wa kumkabia alafu yeye ndo aweze kuichezesha timu, aweze kuitunza timu. Anaweza kuwa kuingia kwenye matukio machache ya kukaba, lakini yeye hakuwa ni mtu ambaye anaweza akakupa asilimia 100 ya ukaba, hasa anapocheza na timu ambayo ina uwiano na Simba au imeizidi Simba kwenye eneo la transition kwa maana ya kushambulia na kuzuia vipindi vya kiuchezaji. Lakini Abdallah Hamisi yeye anakupa nguvu ya kiukabaji pase, kwa maana ya kiungo mkabaji pase. Kwa hiyo tabia za kiuchezaji wanatofautiana. Unaweza ukasema yes namba 6 kama alivyokuwa anacheza Mkude, au akasogea juu kama namba 8. Inategemea na tactically mwalimu anataka kumtumia namna gani, lakini kwa sifa zake ni kiungo mkabaji pase.
Una amini kwamba Simba wamelamba dume kwenye usajili huu wa mchezaji ambaye ana experience na ligi ya nje?
Mchezaji yote ambaye anaweza kuitwa kwenye timu ya taifa, maana yake ni kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kuaminika kufanya majukumu makubwa. Kama ameweza kuitwa timu ya taifa ya Tanzania, maana yake ni kwamba amefanya hivyo. Kama ameweza kucheza kwenye ligi kama ya Kenya, tena ikiwa misimu hapa nyuma ikiwa kidogo kwenye ushindani kwa sehemu fulani, unaweza ukaelewa kwamba ni mchezaji mzuri kiasi gani. Tumeona wachezaji wengi wanakwenda maeneo mengine wanarejea, lakini Abdallah Hamisi nafikiri hii ndio sehemu yake ya kwanza kurejea Tanzania kama kumbukumbu zangu ziko sahihi. Lakini kwa sehemu kubwa sana asilimia 80 mpaka 85 ya mpira wake amecheza nje ya Tanzania. Mchezaji wa namna hiyo maana yake determination yake ni kubwa. Ukija kwenye project za timu kubwa kama Simba na Yanga, unahitaji kuwa tayari na experience na exposure ya maeneo mengine ambayo kidogo ligi zao zimekuwa na ushindani. Si moja kwa moja unaweza kusema ligi kwa mfano labda ya Kenya ni ya ushindani sasa hivi sana kuliko ya Tanzania, lakini hata kutoka nje kukutana na testi tofauti ya kiuchezaji kwenye haya mataifa ambayo amepita kwa maana ya Botswana na Kenya, inaweza kuwa ni tofauti na mchezaji ambaye hajawahi kucheza kabisa nje ya Tanzania. Kwa hiyo unaweza kusema Simba wamepata mchezaji ambaye ni bora, lakini Ubora sasa wa kwamba huyu ni bora kiasi gani huwa hatuongelei kwenye maneno ya mdomoni. Tunasubiria anapopewa majukumu na anakuja coordinate vipi na wachezaji wengine na kuweza kutekeleza mpango ambao mwalimu anakuwa nao akitumia ujuzi na uwezo ambao alionao technically. Hapo ndo unaweza kusema anasaidia timu Simba. Lakini kwa maana ya namna ambavyo wamemscout, bila shaka watakuwa wamescout kama sehemu ya kutotengeneza tofauti kubwa sana kati ya wachezaji ambao wameondoka na wale ambao wanaingia kiuwezo. Kwa maana ya kwamba kama umeondoa Jonas Mkude ambaye ametumikia timu kwa miaka karibia 13 au miaka 13, lazima upate mtu ambaye atakapokuwa anacheza usione utofauti mkubwa kati yake yeye au ukaona zaidi ya hapo. Sasa ukitazama kwa maana ya mazingira hayo, nafikiri Simba watakuwa wamenufaika, lakini kusema 100% wamenufaika ni mpaka uweze kumwona mchezaji anafanya vizuri, kwa sababu kusajili mchezaji mmoja ni kitu mzuri, ni kitu kimoja, lakini kupata iko kitu kizuri kwa mchezaji na akakupa manufaa kwenye timu yako ni kitu kingine pia.
Ubora wa Simba kwenye eneo la kiungo, namna ambavyo tumeishuhudia klabu, sifa alizonazo Abdallah Hamis, pengine inaweza ikaenda kuongeza uhatari zaidi katika eneo lile ambalo lina Kanuti, lina Mzamiru, wakina Kapama wapo hapo pia.
Simba ni timu ambayo inashiriki kwenye michuano mingi sana. Inashiriki kwenye CAF Champions League, inashiriki ligi ya ndani, inashiriki Azam FC kwa maana ya kombe la shirikisho la Azam, inashiriki pia African Super League. Ukienda kwenye hayo maeneo yote ambayo unashiriki, manake unahitaji kikosi kipana ambacho utatengeneza rotation ya wachezaji. Lakini tu sio kikosi kipana ambacho unatengeneza rotation ya wachezaji, kikosi ambacho upana wake unakupa nguvu ya kukaribiana kwa viwango kwa wachezaji ili uweze kuwatumia kwa usahihi. Ni hatari sana kuwa na mashindano mengi alafu na kikosi finyu, lakini pia katika ufinyu huo madaraja ya wachezaji wakawa wanatofautiana sana. Huyu ni mchezaji mzao wa ndani, maana yake ni kwamba daraja lake linapaswa kufanana sana na wachezaji wazao wa ndani ambao ni cream ya timu hizi ambazo zinawachukua, maana ya Simba, Yanga pengine na Azam. Wachezaji ambao wanaweza kuitika kwenye timu yetu ya taifa. Kwa hiyo ukitazama kwenye engo hiyo utagundua wanachofanya, wanaongeza upana wa kikosi ili kuweza kutengeneza ufanisi wa timu yao kwa mashindano yote ambayo wanakwenda kuyashiriki kwa msimu unaokuja.
Ni mchezaji wa pili mzawa kutambulishwa hii leo mara baada ya kumtambulisha Shabani Idi Chilunda. Unaiona nafasi ya Chilunda mbele ya John Raphael Bocco ambaye amemaliza na magoli 10, Moses Phiri magoli 10, lakini kuna Jean Baleke ambaye dirisha dogo tu amesajiliwa lakini ameonyesha kwamba ana kitu kikubwa. Wamemuongeza Chilunda ambaye ni namba 9 tunamfahamu.
Hangaiko kubwa ambalo tunalo kwenye mpira wetu kwa sasa hivi ni kupata mchezaji mwenye daraja la John Raphael Bocco ambaye anaweza akakupa uhakika wa kuweza kufunga magoli 10 plus kwa misimu alau miwili mitatu na kuendelea. Ndio maana unaona hata Simba wenyewe wanamsajili Chilunda, si kwamba wachezaji wengine waliokuwa wasajili walikuwa ni wachezaji wabaya, ila hawajaweza kufikia kile ambacho John Bocco amekithibitisha kwenye ligi yetu na heshima ambayo ameitengeneza. Simba walishawahi kumsajili Adam Salamba kutoka Lipuli, akaja akashindwa kufanya ambacho alikusudia. Simba wamekuja wamemsajili Habib Kiombo, wakiwa wanamuona mchezaji ambaye ni chipukiza na mpaka sasa hivi wanaye, sijui kama wanaweza kumwacha, watamwacha, lakini kama watamwacha maana yake ni kwamba nafasi yake inachukuliwa na Chilunda. Lakini kama wamemsajili Chilunda kwa sababu ya kufanya replacement ya nimemtaja sasa hivi nani tena, Habibu Kiombo, nafikiri wanaweza kawa wamefanya vitu viwili tofauti. Habib Kiombo kwa sifa zake ni striker per se ambaye anaweza kusumbua defense line, anaweza kuwa na nguvu, ana uwezo, ana spidi kubwa na vitu vingine, lakini si mchezaji ambaye amefanikiwa kuweza kuonyesha kitu kikubwa kwa maana ya challenge ya kuweka mipira kambani. Chilunda si mchezaji ambaye ana sifa kubwa sana za kusumbua mabeki kwa maana ya matumizi ya nguvu na pace, lakini ni goal poacher. Yaani ukimpa mipira mitano aweke kambani, nafikiri mipira minne au mitatu utaikuta iko kambani. Ni tofauti na Habib Kiombo ambaye unaweza kumpa mipira mitano akaweka labda mipira miwili au akaweka mpira mmoja kambani. Kwa hiyo kama amemsajili kama goal poacher, nafikiri na kwa sababu ya aina ya viungo ambao Simba wanao, kama atapata nafasi ya kupata nafasi ya kucheza anaweza akathibitisha kile ambacho anacho, kwa sababu pia ya malezi ya mpira wake amekuwa ni sawa sawa. Lakini kama amemsajili kwa ajili ya kufanya replacement, kama watamwacha Habib Kiombo, nafikiri wamechukua wachezaji wawili wenye sifa mbili tofauti sana.
Habibu yeye ni striker pase, anaweza kufanya vitu vingi kwenye eneo la 18 na 14 ya uwanja, lakini Chilunda yeye ni mchezaji mzuri sana kwenye kufanya conversion. Mipira inayokuja ama ni chini ama ni juu, anaweza kufunga wakati wote. Yuko very flexible, ana mobility na agility kubwa. Kwa hiyo akimtumia sawa sawa, nafikiri anaweza kufanya kitu kikubwa, lakini sasa nafikiri challenge iko hapa na si Simba peke yake. Timu nyingi Tanzania hizi kubwa na za ambazo ziko kwenye mid table wanaendelea kuteseka na kupata mshambuliaji mzawa ambaye ana consistency ya kufunga magoli walau misimu mitatu au minne mfululizo. Alikuwepo Salim Aye, aliibuka akapotea, akaja George Mpole, imeona labda atarejea pengine msimu huu, lakini kwa misimu mingi tangu anacheza Ndanda anacheza ligi kuu hakuwa amefanya kitu ambacho alikifanya kwa msimu alikuwa anashindana na Fiston Mayele. Ni tofauti na wachezaji wageni ambao wanakuja. Alikuja hapa Mistambwe akafunga misimu kadhaa mfululizo akiwa ni mfungaji bora. Akaja Meddie Kagere akafunga misimu miwili mfululizo. Fiston Mayele umeona amekuja, alikuwa challenged na George Mpole, lakini hivi tunavyoongea tena akawa challenge na Saido Ntibazonkiza, lakini unaona angalau anavunja rekodi yake mwenyewe. Kwa hiyo ukitafuta wachezaji hao wa kizawa uwapati zaidi ya msimu ambao walifungana Simon Msuva pamoja na Abdurrahman Musa. Hakuna msimu mwingine ambao unauona kwa hivi karibuni ukapata mchezaji mzawa ambaye ameendelea. Hata Abdurrahman Musa baada ya kufungana ule msimu na Simon, shughuli ikawa imeishia hapo hapo. Kwa hiyo changamoto ni hiyo kwamba wanajaribu kutafuta, hizi timu zinajaribu kutafuta, hizi kubwa za Kariakoo na pengine na Azam, wanajaribu kutafuta mchezaji ambaye anaweza kufikia rekodi ya John Raphael Bocco. Yaani sasa hivi ukisema Simba wakisema kwa mfano wanamwacha John Raphael Bocco kama mchezaji mzao kwenye eneo la ushambuliaji, watampata nani ambaye anaweza kuwapa uhakika kama ambao John Bocco anao, pamoja na kuwa yeye kidogo sasa hivi umri wake umesogea. Kwa hiyo kuna challenge hiyo, naamini nafikiri Simba na wao wanajaribu pia bahati yao kwa Chilunda.
Shukrani sana.
Asante sana.